Afrika yetu imebarikiwa. Afrika yetu.
Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambayo watu wake kwa sehemu kubwa ni wakulima wadogo wadogo ambao ndio wazalishaji wakuu wa mazao ya chakula na biashara. Takribani asilimia 73 ya Watanzania wanaishi vijijini na maisha yao yanategemea kilimo. Tanzania ina ekari zisizopungua milioni 44 ambazo zinafaa kwa kilimo. Hata hivyo, kilimo kinakabiliwa na matishio hasi ya mabadiliko ya tabia nchi kama ukame na mafuriko. Licha ya changamoto hizi, wajasiriamali katika kilimo wanabuni njia mbalimbali za kupunguza athari hizo na kuzalisha mali. Jarida hili linaangazia mchango wa wajasiriamali wadogo wadogo waliofanikiwa katika kuendeleza huduma na mifumo ya kiteknolojia na ya kibiashara ambayo inaweza kutumika katika kujenga uchumi endelevu na stahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Pascal Godfrey ni mmiliki wa kampuni ya Mavanja Aqua Farming, kampuni ambayo aliianzisha kwa mtaji wa samaki 500 tu, lakini sasa imekuwa kiasi kwamba inamiliki samaki zaidi ya 34,000.
Mimi mpaka hapa nilianza na samaki 500, lakini mpaka kufika sasa hivi nina samaki 34,000 ambao hao ni samaki wakubwa ambao wana miezi 6 na kila mmoja anapima gramu 500 hadi 600. Unaona kama hapa nina nursery ponds ambazo ninakuzia samaki. Kwa hizo zinazokuzia samaki nina vifaranga vinavyofika vifaranga 50,000 vya samaki. Papai mlizoziona nina miche 200 na kila mche mmoja unaweza ukanitolea papai 80 hadi 120. Ni kutokana na huduma nitakazozidi kutoa. Na ubora mlioona, ubora hujatokana na kitu kingine, ni kile kile samaki, maji ya ambayo yanatoka kwenye samaki. Baada ya kubadilisha yale maji nikayamwaga, ninaweka kwenye mche wa papai ama mche wa pilipili. Pilipili nimepanda ni heka moja, lakini heka moja hilo kila wiki ninaweza nikavuna ndoo 30, na kila ndoo moja bei ya kawaida ninauza shilingi 10,000, na unaweza kuona kila wiki napata 300,000 tukiachana na samaki. Lakini mafanikio pia ilitoka kwenye samaki humo humo, ile mbolea ilitoka kwenye samaki ndio nimemwagilizia pilipili ikaweza kunipa manufaa hayo. Nilipofika hapo sasa nilikuwa nimeshakuwa moja kwa moja nikawa nimesajili hii kampuni ya Mavanja. Kutoka hapo ndo mnaona tayari nimeshapata mafanikio fulani, lakini mafanikio sijapata peke yangu. Nimeweza kufundisha vijana wanaofika 50 na mpaka sasa hivi wananipigia simu, wanashukuru, wanaendelea vizuri.
Norfit Tanzania Limited walioko Dar es Salaam kwa kutumia utaalamu wa utafiti wa kisayansi wamebuni chakula bora zaidi cha kulisha samaki kinachozalishwa kwa funza na magugu maji. Chakula hiki kinawafanya samaki wakue mapema zaidi ya muda uliozoeleka na hivyo kumpatia mjasiriamali mkulima mavuno mapema zaidi na hivyo faida zaidi katika biashara yake. Norfit Tanzania Limited kwa Dar es Salaam peke yake wamejipatia wasambazaji 11 ambao wanahitaji chakula cha samaki kiasi cha tani 3 hadi 5 kwa mwezi kila mmoja. Sambamba na hilo, tayari wana makubaliano na Chemonics International ambao kwa miradi yao yote wanayofanyia nchini Zambia watanunua chakula cha samaki kutoka Norfit Tanzania Limited.
Soko ni kubwa sana. Ukitolea, tukianza tu kwa mfano kama saizi tumepata fish feed distributors kama 11 ambao wanataka tu tunawasupply na fish feed ya around tani 3 mpaka tani 5 per month. Ukiuza tani moja ni kama ina range kama kwenye 1,800,000, na hiyo ni kwa Dar es Salaam tu.
SUGECO ni chama cha ushirika kilichoundwa na wahitimu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kilichoko Morogoro, Tanzania. Chama hiki kimebuni mfumo endelevu na stahimilivu wa kibiashara ambao unakiwezesha chama kupata fedha na kuwezesha vijana kupata mitaji ya kujiajiri kupitia kufanya kazi katika mfumo huo. Kukujuza zaidi kuhusu mfumo huo, huyu hapa Joseph Masimba.
Ni shamba la eka 6 la pilipili, pilipili kichaa, na kwa sababu tunasema kilimo anzia sokoni, tumetafuta contract, tukasaini contract ya kulima pilipili kichaa. Sasa tuna implement block farming, kizimba modo. Kama hivi hapa tumeweka eka 6 drip, tunaangalia kila nusu eka kama hivi tulivyoweka nusu eka moja. Hii miche iliyopandwa hapa ikihudumiwa vizuri kwa mwezi itaweza kutengeneza shilingi ngapi kama faida? Tunasema okay, wewe umesoma certificate ya kilimo, kaa kwenye hii nusu eka, Sisi tunaweka miundombinu na kila kitu, hudumia hii nusu eka. Mteja wa kununua tulishampata. Kwa hiyo kila mwezi wewe utachukua 800,000, 400,000 zitaingia SUGECO. Kwa hiyo tunakuwa na nusu eka 12. 400,000 mara 12 ni hela inaingia SUGECO, lakini kwenye kila nusu eka kunakuwa na kijana ama wa darasa la saba ama form 4 ama graduate wa certificate, diploma au degree, naye anapata 800,000. Kwa hiyo ile partnership inatufanya akikaa hapa mwaka mmoja anapata hizo laki nane nane. Tumemjengea skills, tunamwambia sasa, wewe una graduate, toka kaanzishe eka zako mbili kule, hapa ingie mwingine. Kwa hiyo miaka 3 unakuta hii nusu eka imetrain watu watatu, lakini wamepata kipato na wanatoka na skills ya kwenda, lakini wameshika na kujua teknoloji ambazo zina embed smart agriculture.
Dodoma ni eneo kame lililoko katikati ya Tanzania, lakini ukame ni fursa kwa wajasiriamali wa Dodoma. Wajasiriamali katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino waliiona fursa ya kilimo cha zabibu kwa njia ya umwagiliaji wa matone na wakaamua kulima ekari zisizopungua 300 katika mfumo wa shamba la bega kwa bega. Waliweza kupata mtaji wa kuendesha shamba hili kupitia mkopo walioupata kutoka benki ya CRDB kiasi cha shilingi bilioni 1.5, mkopo ambao waliweza kuulipa kupitia mauzo ya zabibu.
Yanaitwa Isaya Costa Yange Kahemele. Hapa shambani tumekuja kununua zabibu kwa ajili ya kuzi export, tunapeleka Kigali kwa ajili ya utengenezaji wa waini pamoja na juisi. Nashauri kama ushirika labda kama huu hapa tunapokuja kununua, wangekuwa na boksi zao, wangezitengeneza kwa gharama ndogo chini ya 1,000, tungekuwa tunachukua hizo boksi tunasafirishia, kwa sababu zabibu za Dodoma zinakwenda mahali penge, Nairobi, Rwanda, Kigali na ni Burundi.
Ni kweli joto duniani linaongezeka, lakini madhara hayafanani. Kwa hiyo Watanzania ni lazima tubadili mtazamo wetu jinsi tunavyokitazama kilimo. Tukitazame kilimo kama biashara na tukitumia kilimo kuzalisha mali. Ujumbe huu umeletwa kwako na FORUMCC kwa hisani ya UKAID.